Zungumza kabisa sakata ambalo linaendelea mjini sasa hivi Dar es Salaam na duniani kote, tetesi za usajili. Kipindi hichi cha usajili mambo yamekuwa mengi sana. Watu wanaangalia, je, timu yake itafanya nini? Timu ya huyu itafanya nini? Tukutane uwanjani tuonyeshane ubavu. Mimi nawe, nani kamwaga hela za bure, nani kanufaika? Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa mwanangu.
Good kabisa.
Fresh kabisa, kama unavyoona tuko very very happy kutokana na kuendelea kwenye klabu yetu. Sisi kama wanachama na mashabiki tupo ambao tunajua kipi kinachoendelea mpaka kwa sasa hivi. Na ndio maana tumerelax, tunatazama hao wanaopiga piga makelele, maisha mengine yapate kwenda.
Maisha mengine yapate kwenda. Bwana, kuna jina la moja kati ya mchezaji ambaye ni mkubwa sana ambaye alikuwa amehusika kwa namna moja au nyingine kuizimisha Yanga siku hiyo Benjamin Mkapa, anaitwa Girumugisha kutoka Al Hilal Omdurman na amekuwa MVP wa Rwanda.
Jini Claudio huyo.
Unasemaje?
Jini Claudio yule ni mwamba kutoka Al Hilal Omdurman ya pale Sudan. Misimu kama mitatu minne nyuma kuna mchezaji alikuwa anaitwa Stephane Aziz Ki. Walisema yule kutokana na pesa na gharama alizokuwa nazo, klabu ya Yanga haina ubavu ya kuweza kumsajili na kumleta ndani ya Tanzania hii. Kuna wachambuzi, kuna watangazaji, kuna watu waliapa na kuapa na kusema kwamba kama Stephane Aziz Ki ataingia katika nchi hii itakuwa ni maajabu ya dunia na itakuwa ni miracle ambayo imekamilika kabisa kwenye heka heka ya hapa kwenda pale. Lakini cha kuwaambia ni kitu kimoja. Engineer Hersi sio mtu wa maneno, ni mkimya, ni mtu mmoja ambaye mwenye hekima zake, afu apendagi mazungumzo, bato yake ni kwa vitendo. Jini Claudio ni kuhakikishie anakuja kuvaa jezi ya njano na kijani msimu huu. Ni serious, I'm telling you. Ni mchezaji ambaye GSM safari hii ametuambia mwakani tena. Ile kauli mpaka inakuja mbele za watu, aliyesema ile kauli ni bosi mwenyewe. Sijawahi kuona Mwarabu duniani muongo, ila Wahindi waongo wapo, ila Mwarabu muongo sijawahi kumuona. Ila bosi amesema mwakani tena, maana yake kuna usajili wa billion of money safari hii umeweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Msimu mpya ukianza, kuna timu zitakimbia kuja viwanjani baada ya vyuma ambavyo vimesajiliwa na kuja kwenye nchi hii. Jeni Claudio hapo Rwanda ameweza kuchukua MVP, na sisi ndo watu ambao tunapenda kusajili ma MVP wa ligi husika. Kwa nini tunapenda ma MVP? Kwa sababu sisi wenyewe ni mabingwa wa nchi hii. Ukiwa bingwa lazima ukamchukue mchezaji aliyekuwa bingwa mwenye uwezo. Safari hii tumejipanga kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa Afrika. Tunataka kwenda kushindana, sio kushiriki. Kwa hiyo tumejipanga kisawasawa na usajili wa msimu huu, tema mate chini. Tumefanya kufuru ambayo haitakaa ieleweke ndani ya Afrika. Klabu ya Yanga inakwenda kuwa klabu ya kwanza kuweza kumlipa mchezaji kwa mwezi milioni 200. Hii hifadhi na utakuja kuiona. Nani anakuja kulipwa pesa hiyo? Na ni Jini Claudio, Aziz Ki au ni nani? Kuna siri nzito ambazo zinaendelea. Huu mwendo wa kimya kimya, mshindo wake ukija kuibuka, kuna watu watapata pressure, watakwenda kulazwa hospitali mbalimbali kwenye nchi hii.
Mnaanza kumbwembwe hivi hivi huyu huyu, lakini mwisho wa siku baadaye mnaanza kumkataa. Tunasikia habari za kwa mkopo, eh?
Hapana mzee wangu, kwa sababu labda nikuhakikishie kitu kimoja. Timu yako inapokuwa inaongozwa na watu wenye asili ya Arabic, nikuhakikishie mzee wangu, wewe upo kwenye mikono salama. Timu yako ikiwa ina bosi kama GSM, wewe jua kabisa timu yako iko sehemu salama. Timu yako kama iko chini ya Engineer Hersi Said Mohamed, Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, mtu ambaye ameaminiwa na FIFA duniani, mtu ambaye ameaminiwa na CAF Afrika, mtu ambaye ameaminiwa na mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga na kumpa dhamana wa kuongoza hii klabu. Huyu ni mtu kwanza mwenye ushawishi Afrika hii, hakuna mtu ambaye asiyejua. Ukitaka kujua kama Engineer Hersi ni mtu ambaye mwenye ushawishi Tanzania, kuna matamasha mbalimbali ambayo huaga yanaendelea hapa. Huaga angalia mechi zake ambayo marafiki wa engineer dhidi ya waandishi wa habari. Angalia maplayer wanaokuja pale. Ni maplayer ambao wenye uwezo wao, ni wachezaji ambao wanapenda Kuwa karibu na rais wa Yanga kwa sababu ana ushawishi mzuri na ni mtu ambaye anajua nini maana football. Mfano Engineer Hersi ni huku kwa sisi tuliopata baleza mapema tunamuitaga huyu ni sana mwanaume kiwembe, au mwanaume ambaye yule tunamuitaga jina lingine kwamba lover boy. Lover boy maana yake akikaa karibu na mwanamke wako ana kila aina ya ushawishi kumtoa upande wako na kuja upande wake. Nyota hii anayo Engineer Hersi. Engineer Hersi ana nyota ya kupendwa na wachezaji wote duniani. Ana nyota ambayo ana uwezo wa kuzungumza na mtu yoyote akamshawishi na akaja kwenye klabu ambayo yeye anahitaji kuwa sehemu husika. Usishangae msimu huu ukamuona mtu kama Hakimi kutoka Paris Saint-Germain akaja kucheza kwenye klabu ya Yanga, akasaidiana na Yao Kouassi Attohoula kwenye namba 2 pale mbele. Haya yote ni kwa sababu ya Engineer Hersi chini ya boss GSM. Ukiwa chini ya GSM, yani lazima wewe utaenjoy. Huu msimu wana Yanga tujiandae kuumwa visukari vya raha. Tunakwenda kuiona Yanga ambayo imekuwa iko vizuri, ni Yanga ambayo inakwenda kufanya maajabu Afrika. Tunakwenda kuipata klabu ya Yanga kwa mara ya kwanza msimu huu. Huenda ile ndoto ya kufika nusu fainali ya barani Afrika itakwenda kutimia msimu huu. Tuna kocha mzuri ambaye anakuja na benchi lake lilokuwa timamu kabisa Shadid. Tuna viongozi waliokuwa imara, tuna mashabiki wanaojitambua. Huwezi kuwaona wanapinga wachezaji wao, huwezi kuwaona wanakaa wanaongea ongea ovyo maneno ambayo sio na msingi. Yanga Afrika ukiona iko hivi iogope sana. Ukiona imeungana kuanzia mashabiki, viongozi wa matawi, viongozi ngazi ya juu na excom yao pamoja na tajiri, yani timu yoyote itakuja kukutana na Yanga haina ubavu wa kuifunga. Hapa Tanzania tumemaliza.
Hapo mmemaliza.
Tunaeleweka, Tanzania tumemaliza. Huyo bingwa wao wanaomtegemea tushampasua mara 6 mfululizo, kwetu tumepata sare mara 2. Ndani ya mara 8 mfululizo Yanga bingwa mara 5. Na msimu huu unaoanza kuna timu itakwenda kufa nyingi, ila sikupi kodi yake. Kila nikilala nikiamka nikiangalia rangi yake ni nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo tafsirini timu zinazovaa nyekundu na nyeupe ni zipi kwenye ligi ya Tanzania? Kuna mtu anakwenda kukutana na dhahama msimu huu nzito.
Anaenda kukutana na dhama. Kwa hiyo unakubali kwamba Chief Kizenga kwamba Engineer Hersi pia alikosea msimu huu uliomalizika kwenye kusajili, ndio maana sasa hivi amepata funzo, anasajili kwanza kimya kimya, hataki kuibiwa mchezaji na hataki kusajili mchezaji kwa miemko.
Hersi yule ni binadamu, yule sio malaika.
Alikosea.
Sawa. Kwa hiyo neno la kukosea, hakuna mwana Yanga ambaye anakuja kuja nje ukazungumza Engineer Hersi kuna mahala alikosea, mtu akaja akakasirika. Kuteleza ni sehemu ya mwanadamu. Mwanadamu yoyote aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, kukosea ipo, hawezi kupatia sehemu yote. Rais wetu msimu huu sajili zake ambazo ameweza kuzifanya chini ya benchi la ufundi, kuna baadhi ya sajili zilikuja zikafeli. Si mbovu, kwa walipotoka walikuwa wako vizuri, ila baada ya kuja kwenye ardhi ya Tanzania wameanza kupotea. Shida iliyokuwepo, wachezaji wengi wanaotoka kwenye mataifa mbalimbali wanakuja kitoto, achana na kiprofessional. Unakuja hapa, unaweza kuja katika nchi hii una kipaji chako, ila baada ya kuingia kwenye hii ardhi kile kipaji kikapotea. Sisi watu wa mpira au asili ya Tanzania, sisi asili yetu ni moja ama mbili. Asili yetu ya kwanza kabisa, mchezaji yote akija kwenye nchi hii lazima tumfanyie matambiko. Before, kabla matambiko yetu sisi ambao ni mashabiki na viongozi wa Yanga, ili kukulinda wewe na kipaji chako, lazima unakotoka na wewe uwe umefanyiwa jambo moja ama jingine kwenye kukilinda kipaji chako nje ya uwanja. Kwa hiyo unapaswa ujiepushe na vingi. Tanzania kuna starehe nyingi, Tanzania kuna mambo mengi, Tanzania kuna wanawake wazuri. Ukija vibaya hapa, ukaacha kucheza mpira, ukaendekeza starehe, unapotea kiunaga ubaga. Kwa hiyo nadhani sasa wachezaji wengi wanaokuja hapa wajifunze kupitia Djigui Diarra, wajifunze kupitia Fiston Kalala Mayele. Yeye ndio mtu pekee ambaye ameweza kuonyesha katika Afrika unatakiwa uishi vipi. Na ndio maana mpaka leo Mayele anawaka kila anakokwenda.
Unafikiri kwa nini maneno ambayo yanazungumzwa sana mitandaoni kwamba kuna mchezaji fullback kutokea South Africa na ni South Africa mlimkosa? Kimoja kati ya kigezo ambacho walisema kwamba mliweka hela nyingi kushinda watani wenu, lakini watani wenu wamechukua advantage ile kwa sababu wako kwenye nafasi kubwa za kafu, ndio maana sasa hivi focus zenu zipo kwenye kafu. Hii inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zinazoongelewa mitandaoni kumchukua kocha South Africa.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tunakubali kwenye CAF Champions League Simba Sports Club ametangulia.
Unakubali
Yani sio siri, huwezi ukabishana. Mimi ni mtu wa mpira.
Simba ni mkubwa.
Mimi ni no, mkubwa, sio mkubwa.
Simba ni mkubwa kwenye Afrika.
Afrika ana ukubwa wowote kwa sababu renki yake ni ya kawaida tu. Ili Simba awe mkubwa achukue kombe. Sawa? Ila naweza nikasema Simba alitangulia na baskeli la barafu. Alafu jua lenyewe ndio Yanga Afrika. Sawa sawa? Kwa hiyo alikuwa mbele na baskeli lake, sisi wenye jua kali ndio tumeliwasha. Anaanza kububujika sasa hivi, anaanza kwenda kuwa maji maji. Sisi wenyewe sasa wenye jambo letu, sisi ndio klabu ya kwanza ambayo katika nchi hii tumeweza kwenda kucheza fainali ya inaitwa Federation ile. Confederation, yes. Ndio sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kucheza ile fainali. Wakatuletea figisu hapa Benjamin Mkapa, tukafungwa 2-1. Na ndio maana tulivyoenda kwetu kule mbele ya watu wengi zaidi, tumeweza kupata sisi matokeo mbele ya wa Algeria ambao wako full house. Na ndio maana na wao ndo nakupa leo Zanzibar, sisi ndio tuliwafanya wakose lile kombe la shirikisho.
Unasema kwamba nyinyi ndio mlifanya figisu zile.
Serious, I'm telling you. Tukiacha mambo ya kufuatilia fuatiliana haya, nikuhakikishie tunaweza kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Kila mmoja akidili na mambo yake. Kwa sababu Simba wanapenda kudili na mambo ya Yanga kwa sababu wale watu waliowatawala ni wakoloni. Simba na Yanga zilikuwa timu moja. Simba akaamua kujiengua, akaenda kujibebisha kwa wazungu. Yale ndo maisha yake, shoboshobo na watu, kwenda kwa shobokea shobokea Waarabu. Akaacha asili yake, wakaenda kuonyesha timu zao huko. Mwisho wa picha ndio hii inakuja imemegeka, inakuja kupatikana hii Simba Sports. Kwa hiyo Simba ametokea kwenye ubavu wa Yanga. Kwa hiyo Yanga atabaki kuwa Adamu, Simba Sports atabaki kuwa Hawa. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke.
Unakubaliana na hili la mwisho ambao tunamalizia kwamba Mo Dewji na Simba alivyokuwa mdhamini, yeye ndo alionyesha barabara akaonyesha njia kwenye mashindano ya CAF Champions League ya Afrika.
Ndiyo, nakubaliana na hilo. Mo Dewji nampa heshima yake. Yeye ndo mtu pekee ambaye ametuinspire vilabu vingi Tanzania. Baada ya kuinvest kweli kule kwenye mashindano ya kimataifa, tuliona Simba imeweza kudeserve ndani ya misimu takribani minne kwenda robo finali mara 4 mfululizo. Kuna muda alikaa katika mfumo wake, ila baada ya hapo sasa watu ambao amewapa nafasi ya kuweza kusimamia vizuri eneo lake wamemwangusha. Kwa hiyo baada ya wale kumwangusha, GSM akaangalia kupitia ule mfumo, naye sasa hivi anataka kuonyesha ubavu wake, naye anaweza kutumia billion of money kwa ajili ya jambo. Mos Kafeli, Yanga na GSM tunakwenda kufanya jambo lifaulu sasa. Yeah.
Kwa mmeiga mfumo kutoka kwa Simba.
Not kuiga, aliyetangulia muache katangulia. Mo kafungua njia, sisi hata tupite. No way out.
No way out.
Yes.
Unakubali kwamba Mo anastahili kujengewa sanamu kwenye hichi kitu ambacho alichokifanya?
Kimataifa Mo Dewji kwa njia aliyofungua kwenye vilabu vya Tanzania anastahili kujengewa sanamu na kupewa heshima yake. No way out.
Bwana, unafikiri kwa nini sasa hivi Yanga mmeamua kufanya usajili wenu kimya kimya? Nataka tumalizie hili.
Sababu ya kwanza tuliamua kuwa kimya kimya, safari hii kuna bomu zito ambayo tumelitengeneza. Ilo bomu likilipuka, kuna baadhi ya watu huenda wakazikwa, kuna baadhi ya watu huenda wakalazwa, na kuna baadhi ya watu huenda tusiwaone katika Afrika hii na Tanzania. Lengo na madhumuni kubwa ni nini? Tunahitaji kuifanya klabu ya Yanga iwe moja ya vilabu bora barani Afrika. Tukiangalia baadhi ya renki za sasa hivi tuko kwenye nafasi kama ya 5 mpaka ya 6. Tunahitaji na sisi tutengeneze standard yetu, kama ni namba 2, kama ni namba 1. Nina imani hiyo kuna mwaka ndani ya miaka miwili ya mbele Yanga anakwenda kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Save hii.
Kwa namna hiyo.
Mimi
Kwa namna hiyo mambo yanavyoendaenda.
si chifu. Chifu asili yetu sisi ni mizimu. Mimi ni mtoto wa mizimu. Kwa hiyo ni mtoto ambaye naona mbali na achana na mambo ya Islamic na mambo ya Christian. Mimi sipo huko. Mimi asili yangu ni mizimu. Sawa? Imani yangu inaniambia, mababu zangu wamenieleza ni kwamba klabu yetu ya Yanga inakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa msimu huu na msimu ujao huenda kombe la Afrika likaja Tanzania.
Bwana, nikushukuru.